Sera ya Wanyamapori Tanzania ya mwaka 98 iliyofanyiwa marejeo mwaka 2007 inatoa mwongozo na fursa kwa Watanzania kushiriki katika uhifadhi wa wanyamapori. Na ushiriki wa Watanzania katika uhifadhi wa wanyamapori upo kwa namna tofauti tofauti. Ushiriki wa uhifadhi wa wanyamapori wa Tanzania unaweza ukafanyika kwa namna ya kwanza, ambapo wananchi wa vijiji kadhaa wanapoweza kutenga eneo lao ambalo lina mwingiliano na wanyama na kuweza kuandaa na kufanya mpango wa matumizi bora ya ardhi ndani ya eneo lao, na maeneo yale yanajulikana kama maeneo ya Jumuiya za Wanyamapori Tanzania, yaani kwa kifupi au kwa maarufu inajulikana kama WMA, Wildlife Management Areas. Hali kadhalika kuna aina nyingine pia ambapo mwananchi mmoja mmoja au taasisi wanaweza pia kushiriki katika uhifadhi wa wanyamapori kwa njia ya mashamba ya wanyamapori. Sasa tunapoita mashamba ya wanyamapori ni neno la jumla sana. Kitaalamu tunazo aina za mashamba ya wanyamapori. Eneo la kwanza au aina ya kwanza zinaitwa ranchi za wanyamapori. Ranchi za wanyamapori, haya ni maeneo makubwa, na kwa mujibu wa kanuni iliyotoka, kanuni mpya ambayo ilitokana na maelekezo pia ya Mheshimiwa Rais, ambapo aliitaka wizara ione namna ambavyo wananchi watashiriki kwa kiwango kikubwa katika uhifadhi wa wanyamapori. Ranchi sifa yake kubwa ni eneo kubwa la kuanzia zaidi ya kilomita za mraba 20. Sasa kama una eneo binafsi la kwako lina ukubwa wa zaidi ya kilomita za mraba 20 na unataka kulitumia kwa shughuli za kuhifadhi wanyamapori, hilo eneo litaitwa ranch. Na katika ranch mara nyingi wanyama wanakuwa wanafanya free roaming. Kwa hiyo utalifence eneo lako kubwa la kilomita zaidi ya 20. Ndani yake utaweka aina ya wanyama ambao utapenda kuwafanya wawepo katika ranch.